Jamaa na mpenzi wake hapa tunamjaribu, anampigia mpenzi wake, anamwambia kwamba bwana ametafutiwa mke na mama yake mzazi, kwa hiyo itabidi amuoe. Bwana, unamwambia bwana, umepata mwanamke ambaye umetafutiwa na mzazi wako, kwa hiyo inabidi umuoe. Wewe sio mwanamke wako anakupenda sana.
Inanipenda sana.
Ah, sasa umpigie simu mwambie bwana, nimepata yani wazazi wangu wamenitafutia mtu wa kumuoa na nimejaribu kadiri ya uwezo wangu kujitetea kusema na mpenzi wangu akiwa amekataa wazazi. Unaona? Kwa hiyo unampigia mpenzi wako akikubali uolewe, yani uoe. Akikubali uoe kweli. Yaani akikubali mimi nakupa 50,000. Lili.
Akikubali mimi nioe.
Eh, Eh, yaani akikubali mimi nakupa 50,000. Akikataa basi imekula kwako. Anaitwa nani umesema?
Anaitwa Emi.
Anaitwa Emi. Jamani anampigia Emi hapa tusikize sasa. Je, Emi kweli ana weka loudspeaker, twende kazi. Umpigie.
Nampigia.
Sawa, twende. Weka loudspeaker, mwambie bwana nimepata mpenzi huku, nimetafuta na wazazi wa mpenzi lakini nimuoe. Tuone kama mapenzi yapo. Simu.
Brayo,
Hello, mambo.
Poa.
Poa baby.
Niambie.
Fresh, nimekumisi.
Umenimisi?
Mm.
Niambie.
Fresh baby, nimekumisi.
Sawa.
Umelala?
Yeah.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie leo. Lakini utaniwia radhi. Bwana, mimi nyumbani mama na baba wamenitafutia mke wa kuoa.
Nini?
Baba na mama wamenitafutia mke wa kuoa.
Sasa unaniambia ni unanitaarifu au unanialika kwenye harusi?
Hapana, nimeona nikutaarifu kwanza kabla jambo halijatokea. Sijui utaniambia nini, ni kama taarifa nimekupa, nijue utanishauri nini, kwa sababu nimejitahidi.
Mimi ndo nikushauri tena?
No, unajua kwa nini mpaka nimefikia stage ya mwisho kukupigia? Kwa sababu nimejitahidi sana kuongea na wazazi wangu. It means mpaka imefikia hatua mbaya sana mimi na wao. Ndio maana nikasema nikupigie, huenda utanipa maono au utajua nini, utanishauri kitu gani kizuri nifanye, ila ukweli end of the day ndio hivyo.
Yaani kwa hiyo umeamua kunipigia simu usiku kuniamsha kuniambia unataka kuoa, si kuolewa. Eh?
Sio kuolewa, kuoa.
Eh, sikiza Tika, sikiza. Mie nakupenda na unajua ninakupenda, lakini sijawahi kukuona kama mume wangu, sijawahi kukuona na kuita mume wangu au hata na kuzalia watoto. Kwa hiyo kama umeamua kuolewa, olewa. Mungu akubariki.
Kwa hiyo sasa kuoa kumegeuka kuolewa tena.
Umenisikia? Eh, sasa si unapangiwa mwanamke ya kuoa, ni unaolewa, uoe kaka, unaolewa.
Da. Kwa hiyo wewe umeamua mimi nioe.
Wewe ni uamuzi wako, uoe usioe, uka ununue ng'ombe usinunue, uamuzi wako wewe. Jua mimi hutoka kuja kunioa, sijawahi kukuona kwenye future yangu, sijawahi kuona kama mume wangu. So wewe oa, olewa, it's your choice, I do not care.
Hivi Emi, unaelewa unachokiongea kwanza? Maana mbona sikuelewi?
Wewe
Ah, Emi sikilize kwanza Emi. Mbona sikuelewi? Yaani sijawahi kukuona katika utaratibu huo yani kabisa. Yaani kama unanianza kunifokea, unanipanda kichwani tena. Unaniambia niolewe, nioe, unioni kwenye future yoyote. Ah no, sikiliza.
Nani anampanda mwenzake kichwani?
Emi sikiliza.
Unanipigia usiku unaniambia unaoa. Do you even have
Sikia Emi, wewe kuniambia mimi hujai kuona future yangu yoyote, mimi tumekaa na wewe sijui miaka mingapi sasa hivi. Yaani mpaka nishaisahau ilivyokuwa mimi. Alafu leo unaniambia tu kuona future yoyote. Kwa vile vitu vyote ulivyokuwa unafanya kwa ajili yako ulikuwa uvioni.
Mimi usiku una
Bro, amekata simu. Ah, wewe sikia, wewe usikie mwanangu. Si sio hii, wewe mpigie mwambie nilikuwa na nani tunamtania wewe. Mpigie au kata.
Ukashapana.